Neno kwa ajili yako, sio kwa ajili yetu. Kwa ajili yako, sio kwa ajili yetu. Nikawa na tafakari mwenendo wa washirika na wafahamu. Sema amen. Unajua maandiko anasema jitahidi kuyafahamu makundi ya ng'ombe wako. Kimaandiko, jitahidi kutambua mwenendo wa watu na waongoza. Hata kama ni mzazi, jitahidi kutambua mabadiliko ya watoto wako na wale, jinsi wanavyowasiliana, sema amen, jinsi wanavyotambua uwepo wako, jinsi wanavyokushirikisha mambo yao. Sema amen. Ukiwa na mtoto lazima kushirikishe mambo yake, maana yuko chini ya mamlaka yako. Huwezi kusikia tu mtoto anakwambia nimeoa. Sasa mtoto unaniambia nini? Si uliamua kuoa? Sema amen. Ungejua mimi ni wa maana, ungeniambia baba, nina wazo la kuoa, au mama, kuna mtu ananitongoza. Huyo ni mtoto. Kwa hiyo kabla sijafundisha nisikilize, ujitahidi kutambua tambua. Sema amen. Makundi ya watu walio chini ya mamlaka yako. Na hata kama ni biashara, huwezi kufanya biashara bila kufanya assessment. Maana mwisho wa siku unaweza ukaja kushangaa umejaa madeni, ukafikiri ni faida, kumbe umejaa madeni, kwa sababu haujui kupambanua na kutambua mwenendo wa kitu unachofanya. Sasa Mithali nasema jitahidi sana kupambanua makundi ya ng'ombe wako. Aliongea lugha ya kiroho. Jitahidi sana kutambua makundi ya washirika unaowasimamia, wale watu ambao Mungu ameweka chini ya mamlaka yako, wale watu ambao ulidhaminiwa waongoze kwenda njia ya uzima. Nataka nieleweka, this is not a ministry, hii ni church. Ministry ni watu wanakuja, wanaombewa, wanaondoka, hawana connection na yule founder. Lakini hii ni family. Sema tena amen. Kanisa ni family. Kama ni family, maana yake mimi nahusika. Hatukilala kitandani nahusika, hatukifa nahusika, watoto wako wakisumbua nahusika, watoto wako wakikuaibisha nitaaibika. Kwa hiyo siwezi kufundisha injili ya kukubembeleza. Nitakueleza ukweli ili tumalize vizuri mwaka. Ministry utakuja kusali, utatoa sadaka, utaondoka ukiwa na shida, hayanihusu. Unapokaa chini ya kanisa la Kipentekoste, mchungaji wako, sema tena amen, ni baba yako. Mshike mwenzio mkono, mwambie ukiwa chini ya kanisa la Kipentekoste, mwambie usimfiche, mwambie ukiwa chini ya kanisa la Kipentekoste sio kituo cha maombezi. Sema sio kituo cha maombezi. Sema mchungaji ni baba yako. Mwambie ukishindwa mchungaji ataaibika. Watoto wako wakikuaibisha na kanisa limeaibika. Mpeni Yesu makofi kama anaanza kunielewa. Kwa baada ya kusema hapo, nikawa naambiwa jinsi gani mtu wa rohoni anageuzwa na kuwa mtu wa dini. Inatokeaje? Inafanyikaje? Mtu wa rohoni aliyekuwa amejazwa roho, ameokoka, ananena kwa lugha, anampenda Mungu, sema tena amen. Mwisho wa siku anageuka, anakuwa mtu wa dini, tena sometimes mbaya kuliko asiamini. Inatokea. Nikajiuliza, inakuwaje washirika waliokuwa wanapenda kuja morning glory kanisani, washirika ambao hawakuchelewa kanisani, leo hii ibada za katikati hawaji, leo hii ibada za vikundi hawaonekani. Sema amen. Leo hii hawasituki kwamba leo ni Jumatano lazima niende ibadani, leo ni Ijumaa nifunge biashara zangu niende kanisani. Inatokeaje?
Ikawa ngumu kufahamu, lakini ashukuriwe Mungu anayesema. Akanambia jambo la kwanza, sio shetani aliyewaloga, ni wao kuto kujali na kuthamini wokovu walioupokea kwangu. Makofi yatapigwa machache. Nikaambiwa mtu asiyethamini zawadi hawezi kuitunza. Mtu asiyethamini heshima ya kuheshimiwa hawezi kutii. Sema amen. Unajua, sikiliza nikwambie, hata ukiwa mke kuna wakati lazima ufikirie kama mke anakutii sana, sema amen, anakunyenyekea sana, anafanya kila kitu unachotaka, uwe na swali la kujiuliza kwamba lazima mkono wa Mungu ulihusika kumleta huyu dada kwa maisha yangu. Pengine ningemwoa mkorofi, ningekuwa sasa hivi mimi ni mlevi. Sasa ukisha kujua kwamba kumbe hiki anachonifanyia mke wangu kimesababishwa na Mungu, huyo mke utamheshimu. Kama hujajua, you take it for granted. Unaishi unapotaka, ukiuliza nakwambia mimi mke wangu hana noma, mimi mume wangu hana tatizo, atafokafoka tu yataisha. Why? You don't value the position which God has placed you there. Huthamini sehemu ambayo Mungu amekuweka. Sasa leo nina habari njema, sikiliza. Wokovu ulitolewa msalabani mara moja, na mara moja Yesu alikufa, amepaa juu, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba na kuonya hati miliki ya kwamba ukiishi vyovyote Yesu bado atakufuata na kuonya, hauna hati miliki ya kwamba ukiishi vyovyote Yesu atakufuata. Nimwambia watu asubuhi, Yesu hafuati waliokoka, anafuata kondoo walioko nje. Ukiokoka ni juu yako kufuata njia, ukiacha njia, ukipotea, hayamuhusu Yesu. Leo acha nikwambie kwa nini uko hivyo. Hauthamini kazi ya msalaba. Wewe kutokunywa pombe haikuwa katika uwezo wako. Wewe kukwepa mizimu ya kwenu haikuwa katika uwezo wako. Angalia kwenu watu wakoje. Ulihurumiwa, ulitolewa kwenye mashimo ya mateso. Unalingaje leo unabembelezwa kwenye kanisa? Inakuwaje leo tunakubembeleza kuabudu? Na ukiwa na matatizo, wachungaji hawana upendo, wachungaji wa siku hizi hawafuatilii maisha. Siwezi kukufuatilia mara mbili. Nimekufundisha njia ni hii hapa. Umeokoka, umejazwa Roho Mtakatifu, unanena kwa lugha, unasoma Biblia, unaijua kanisa. Wanadharau ya kutokuheshimu nguvu ya damu ya Yesu, hawaheshimu walikotolewa. Sometimes ukitaka kuwa na adabu, nenda kwa mlima uliko, angalia chini ulikotoka, uone kama ni mkono wako umekupandisha mlimani. Walokole, mbona tunageuka kirahisi sana? Mbona tunajivuna kirahisi sana? Wenye kisa anasema twali bani uso, tulikuwa kina nani sisi? Kama uelewi nguvu ya msalaba, rudi kijijini kwenu, kawakusanye ndugu zako, waangalie maisha wanaoishi, katazame maisha baba yako, katazame maisha mama yako, hata kama alikufa. Utadharauje wokovu? Utalingaje kwenye wokovu? Utafanyaje kiburi kwenye imani? Utazilaje kwenye imani? Utabembelezwaje kwenye kanisa? Utabembelezwaje kuhudhuria ibada? Kutokujali, kutokujali. Naomba mmoja nisomee, msije mkasema mzee anafokafoka tu leo. Waibrania 2. Enyi Waibrania, imewapasa kuiangalia zaidi hayo mliyosikia Msije mkayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki. Kama neno, acha tu Bwana usifunge. Kama neno lililonenwa na malaika, sema amen, watu wakaonywa jangwani, na walipoasi walikufa. Walipoonywa walidharau, wakafa. Kama Mungu aliwaambia Waebrania, mbele yenu namweka malaika, mumsikilize, msimtie kisirani, msimuudhi. Sema amen. Maana ndani yake liko jina langu, na akikasirika anaweza kawapiga msifike Kanaani. Leo mlokole anapuuza wokovu. Leo mlokole anasila matikayosa. Leo mlokole anasema litakalokuwa na liwe, hata nikiacha imani sawa. Makanisa ni mengi sawa, sikatai, makanisa ni mengi mwanangu, unaweza ukaenda popote, lakini Mungu ni Mungu wa kanuni, ndiye anayeinua watu na ndiye anayewapa watu watu. Usifikiri kila mchungaji atakuchunga. Leo zira, hama, nenda uendako. Yesu bado ni Mwokozi. Yesu bado ataokoa. Yesu bado ataponya. Yesu bado atasamehe. Usilete utani. Damu ya Yesu bado ni mbichi, bado inanena mema, haijawahi pungua nguvu zake, bado anaokoa. Sema mimi ni mama mchungaji, hata nikiishi vyovyote sawa. Wacha nikwambie neno la Bwana. Yuko Sauli alisema mimi ni mfalme wa kwanza, hakuna mwingine nyuma yangu. Kumbe mbingu zimekaa kikao, zinatafuta mtu mwenye moyo wake. Umetukuka kwa sababu ya pesa, umetukuka kwa sababu ya afya, umetukuka kwa sababu ya starehe. Nina neno la Bwana. Mungu yuko juu, anapima mioyo, anachunguza viuno, anajua mawazo yako. Hatukikusudia kitandani, anajua unawaza nini, anajua unawaza nini. Bwana usifikiri unamkomesha mchungaji, pumzi yako ni taa ya Bwana. Nakuuliza, nasema jadiliana juu ya kanisa, kaa na wake zenu, sema kanisa limepoa, hakuna haja ya kwenda, mimi sipo hapo, lakini Mungu wako yuko hapo. Utahukumiwa sawa na mawazo yako. Nimeambiwa kuna aliyewaloga wanadharau. Mungu ameniambia hamjalogwa, mnadharau.
Haleluya.
Mnadharau. Sisi je, tutapataje kupona? Sema amen. Tusipojali wokovu mkuu namna hii. Hebu sikilizeni wanandoa. Watu wa Mungu sema amen. Sijawasikia sema amina. Semeni kwa sababu sema amina. Wengine mliolewa pamoja wameachika zaidi ya mara 4. Wengine mlioa pamoja wameacha wake zaidi ya mara 3. Wewe kukaa na ndoa si upako. Kuna rehema za Mungu ziko na kuna agano liko hapo, ndio linakufanya uwe hivyo. Ukijifanya ni mjanja, hutajua saa ngapi utukufu wa Bwana umekuacha. Nimewashuhudia ibada ya kwanza. Kuna mtu mmoja alianza kununua waini, waini, hebu sema waini, pombe, kuna pombe. Ukimuuliza akwambia upako mimi ninao, sina tofauti na ambao hawanywi pombe. Huwa neema ya Mungu iko hivi, haikuacha siku moja. Mshike mwenzio mkono, mwambie inawezekana unanena kwa lugha, wewe unafikiri bado na Mungu. Mwambie neema ya Mungu haiondokage siku moja. Kama Mungu angekuwa anawacha watu haraka namna hiyo, asingemwacha Sauli na miaka 40. Mfalme Sauli alikataliwa mapema, lakini alikaa kwenye kiti miaka 40. Usifungwe ni kichaa. Ukikuta uko salama na bado unafanya vurugu, ni huruma za Mungu. Wala si mtu anasema amen. Waishi unavyotaka. Hawa waliopata matatizo, unaona walikuwa na dhambi kuliko wewe. Hata nikikufuma leo, Mungu akinipa neno la nabii leo, nikakuonya kama Hiki si kesho unafanya tena. Kwanza kwa na kazi ya kufuata tabia zako. Wokovu ni juu yako. Tuna watoto hatujui wanachofanya, hatujui wanachowaza. Tunaonyesha njia, wakipenda asante, wakikataa asante. Kwa na mimi usinihukumu. Mbona mchungaji siku hizi nafikiri hana mafunuo. Wewe, mimi sina kazi ya kuwa mganga kienyeji, kwamba mkiingia pale nianze kusema pepo wangu niambie huyu alikuwa wapi leo, alilala wapi? No, una Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatushuhudia kama sisi ni wana waaminifu. Ukiamua kuishi pembeni, dharau wokovu, utavuna matokeo yake. Utavuna matokeo yake, na utakapovuna ni juu yako mwenyewe. Cha pili, watu wanafanyikaje kwa watu wa dini? Shetani anafanya watu wasiabudu Mungu kwa ajili ya kulinda kizazi chao. Wanakuwa bize na shughuli zao, kila mmoja anachukua njia zake mwenyewe, kuanzia makuhani, kila mtu na mambo yake. Walevi wamekuzalia mtoto, unauliza ni wa nani? Anasema baba, sijui ni wa nani, nilikuwa na maboyfriend wanne. Ndipo pesa yako haitakusaidia, ndipo heshima yako haitakusaidia, ndipo ubize wako na uchungaji wako Kamwela hautakusaidia. Ukiinua macho unaona mtoto analia na hata njia ya kumwonyesha huna tena, maana wewe mwenyewe umepotea, watoto wako wamepotea, mkeo amepotea. Utabaki na Living Covenant, utabaki na uzao wako. Ukiwa mzee, kanisa halitakuwepo, Askofu Kamwela hatakuwepo, utazungukwa na watoto wako. Ninakuambia huruma, si utakuwa na watoto gani? Utakuwa na maneno gani mdomoni ya kuambia wakati neno la Bwana umelikataa, ahadi za Mungu umezifuta? Watoto watakapokusanyika, watoto watakapotuambia baba, mama, tuambie tuende wapi, kinywa chako hakina cha kusema kama Eli. Eli aliwaacha watoto wake akafuata njia zake mwenyewe. Siku ya uzee wake alikuwa munene, amekaa kwenye kiti, watoto wanafanya ujinga. Hii ndio dua ninayomwomba Mungu siku zote, maisha yangu yasiwe tabu ya bure. Natamani kizazi changu nitakapokuwa mzee, wanishike mikono, wanisindikize kaburini, huku wakiimba zenzi na zaburi, na malaika aliyenitoa kwenye pango la uganga, pango la uchawi wa kimbali, akiongoza kizazi changu. Sijui maombi yako ni nini. Ni ole ya mtu yule aliyebize kutafuta pesa, amemwacha Mungu ambaye nguvu za kupata utajiri. Ni ole ya mtu yule aliyeacha Jehova aliyemtoa kwenye mashimo, anafukuzia pesa. Henduza ya matitora himita ipo maneta miprinako shenita boho sipu talineto mikita